Habari ndugu yangu, karibu tena kwenye PesaVibe. Leo tunazungumzia mada inayoweza kubadilisha maisha yako kabisa, nguvu ya maamuzi madogo ya kila siku. Mara nyingi tunafikiria mafanikio makubwa hutokana na hatua kubwa, lakini ukweli ni kwamba mafanikio makubwa hujengwa na maamuzi madogo tunayoyafanya kila siku. Fikiria mfano huu. Unakunywa soda kila siku moja kwa moja kwa miaka 5. Huo ni uamuzi mdogo, lakini madhara yake kiafya na kifedha ni makubwa. Kinyume chake, kama utaamua kuweka akiba ya shilingi 2,000 kila siku, baada ya miaka 5 utakuwa na mtaji mkubwa wa kuanzisha biashara au uwekezaji. Hii inatufundisha kitu kimoja: maamuzi madogo yakijirudia kila siku hujenga hatima ya maisha yetu. Sababu kuu ni kwamba tunataka matokeo ya haraka. Binadamu anapenda shortcut. Tunadhani mafanikio ni jambo la ghafla kama kushinda bahati nasibu, lakini ukweli ni huu: hatua moja ndogo leo ikijirudia mara nyingi inakuwa ngazi kubwa kesho. Tunapopuuza hatua ndogo, tunapuuza msingi wa mafanikio makubwa. Moja, kifedha. Mtu anaamua kununua kahawa kila siku kwa shilingi 5,000. Mwenzake anaamua kuweka akiba hiyo hiyo kila siku. Baada ya miaka 10, mmoja ana kumbukumbu ya vikombe vya kahawa, mwingine ana uwekezaji unaomletea kipato. Mbili, kiafya. Kuamua kutembea dakika 30 kila siku kunaweza kuzuia magonjwa ya moyo na kisukari. Hiyo ni hatua ndogo, lakini inaleta mabadiliko makubwa. Tatu, kitaaluma. Kusoma kurasa 10 za kitabu kila siku baada ya mwaka mmoja ni vitabu zaidi ya vitatu vikubwa. Ndipo unapopata maarifa ambayo watu wengine hawana. Moja, anza kidogo. Usisubiri hali iwe bora. Chukua hatua ndogo leo. Mbili, fanya iwe tabia. Rudia mara kwa mara mpaka iwe sehemu ya maisha yako. Tatu, pima maendeleo. Angalia nyuma baada ya wiki, mwezi au mwaka, utaona tofauti kubwa. Nne, ondoa vikwazo. Kama unataka kuweka akiba, anzisha akaunti ya akiba tofauti na tumia debit order. Usijipe nafasi ya kutumia kiholela. Maamuzi yetu yanaunda tabia, tabia inaunda matokeo, na matokeo ndiyo yanayounda hatima ya maisha. Ukifanya maamuzi mabaya kila siku, unaunda tabia mbaya zinazoharibu maisha. Ukifanya maamuzi mazuri kila siku, hata kama ni madogo, unaunda mustakabali bora. Ndugu wangu, mafanikio si bahati, ni matokeo ya maamuzi madogo yanayojirudia kila siku. Leo unaweza kuanza na uamuzi mdogo: kusoma, kuweka akiba, kufanya mazoezi au kuboresha ujuzi wako. Usidharau hatua ndogo kwa sababu ndizo nguzo za mafanikio makubwa. Je, ni uamuzi gani mdogo unaweza kuanza nao leo ili maisha yako ya kesho yawe bora zaidi? Andika jibu lako kwenye maoni.